Nakusikiliza.
Mimi ni mjamzito.
We. We ni mjamzito?
Ndiyo.
Wow. Safi, vizuri sana. Ya nani hiyo?
Ya kwako.
Ya kwangu. Wewe. Wewe chizi, ufuzi ama chinu chachi? Alokuambia kwamba mimi nahitaji mimba nawe na kuzaa nawe ni nani?
Lakini Kobelo.
Sina haja lakini. Alafu mbona unajisaulisha wewe dada? Sijai kusema kwamba utafute wako na mimi nitafute wangu. Sijai kukuongelea mimi kwamba utafuta anayekufaa hapa kijijini, ila uachane na mimi.
Kobelo, lakini damu yenu.
Oh. Sawa. Mimi sihitaji na nishakwambia mimi wewe sikupendi.
Lakini Kobelo, mimi sasa nitampelekea nani?
Sasa unafikiria mtu kumpelekea wewe, mimi hapo inanihusu nini sasa?
Sijakutana na mwanaume yote zaidi yako.
Ah! Oya, hebu toka. Sina haja tena lakini.
Kobelo.
Toka, oya, toka, toka. Oya, toka. Oya, toka. Sasa mkuki una mchele unashindwa kuchoma mtu kama huyu. Choma mtu hata mchele wa mgongo. Sasa hivyo nini? Mapambo. Ah! Ufuzi wewe. Piga mshale.
Niambie mtabiri wangu.
Chifu wangu wa kijiji cha Himaya ya Dosa. Sijui nianzie wapi.
Sema tu mtabiri.
Kila ninapopiga ndagu zangu inaonekana huyu mtu ana nguvu kubwa sana. Na inaonekana akikipata hichi kitu, hichi kijiji tunakikosa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kufanya, tunatakiwa tuweke ulinzi thabiti na umakini wa hali ya juu. Na inapaswa ilindwe ile ngalamu.
Ipo ndani au nikachukue nitembee nayo?
Tulia chifu wangu. Ukitembea nayo ndio utakuwa umempa uwepesi mkubwa sana wa kuipata. Kinachohitajika ni umakini wa hali ya juu.
Sawa. Unaweza ukaenda mtabiri.
Sawa chifu wangu. Uwe na siku njema.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena.
Kisinde, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Kitu gani?
Kuhusu baba kuhangaika na mwanahimaya aliyoingia kwenye himaya bila taarifa. Naona kabisa anapoteza muda sana.
Kobelo, chifu akiwa kama kiongozi wa himaya hii ana kila sababu za kuhakikisha usalama ndani ya kijiji. Japokuwa anapoteza muda mwingi sana.
Kwa kuangalia kitu ambacho wote hatuna uhakika nacho.
Kwa sababu kitu ambacho kinanivamia akili, habari ya kusema kwamba eti hata sisi tusitoke nje ya himaya bila na walinzi, ama tusitoke kabisa tuwe ndani ya pale pale himaya. Sasa mimi kama mimi siwezi eti nikae nikose kwenda kumwangalia binti mrembo. Huo muda ninao kweli wa kukaa ndani ya himaya muda wote?
Sawa. Labda tulizane mimi na wewe. Tunafanyaje?
Mimi siwezi. Mimi siwezi. Hiyo yeye tu.
Sawa. Ulipo?
Nipo.
Mwanangu,
Sasa amfanyaje?
Haitaki mimba hii. Dada.
Basi usilie mdogo wangu. Basi nyamaza. Nyamaza basi. Sawa. Nisikilize mimi. Nisikilize. Tutakaa kifamilia, tutarekebisha kila kitu, kitakuwa sawa. Yaani wewe kama kukosea mdogo wangu umeshakosea. Sawa mama? Twende. Twende kapumzike tena.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja.
Chewa. Chewa. Chifu, tumezunguka kila eneo la himaya hii na tumetafuta kila kaya la himaya hii, hatujafanikiwa kumpata.
Dosa, Dosa.
Kama mmezunguka katika himaya hii na hamjamuona, atakuwa wapi huyo? Inapaswa twende mwituni. Sawa chifu.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja.
Mbona sio kawaida kabisa? Inakuwaje hadi muda huu hajafika?
Halo, hata mimi nashangaa.
Ningepajua kwao, ningeenda moja kwa moja mpaka kwao kumfuata.
Kwani hakuelekeza atokea familia gani?
Hapana. Hakuwahi kuniambia anatokea familia gani. Lakini yeye ananiambiaga tu kwamba ikifika wakati nitapajua tu kwao.
Kobelo, isije kawa ndio yule mtu anayetafutwa.
Wewe umeshiwa maneno ya kuongea au? Unataka umsababishie matatizo mke wangu? Yule unavyofikiri kumuona kwake anaweza kamuua mtu yule? Au unategeza tu chuki ili mradi nimuone mbaya? Oya.
Ni hisia tu. Sina maana mbaya kwake.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, Kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena. Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena. Kijiji kilitekwa na mtu mgeni mbaya, akatawala kimabavu, akimuua chifu wa zamani. Kizazi chake chote alichukua kuangamiza, familia yake kupeleka kutupa miili mbali.